Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI.
Yep.
TEAM ZARI bwana wameweza kuchukua ile video ya Zari the Boss Lady bwana akiwa anavunjika na katika mauno. Alafu kwa bahati mbaya bwana akawa amepandisha kanguo kake kwa juu kwa bahati mbaya.
Sawa sawa.
Nguo ya ndani bwana ikawa imeonekana. Sasa watu bwana wakatembea na biti kweli kweli. Chupi nyeusi.
Yaani
Zari kwa nini atuoneshe hivyo?
nikumbushe enzi za shule tunasoma, mabinti unacheza mpira.
Hapo anazunguka.
Wanazunguka na rusha hivi nguo hivi sketi hivi, wanabaki hivi, wanabaki ndani.
Walikuwa wakizunguka hivi, wakizunguka hivi. Ile nguo inakuwa kama tiara. Inakuwa kama nini?
Plachuti ndugu yangu.
Inakuwa kama sinia.
Sina sinia. Sasa tena inakuwaje kama sinia? Kama plachuti inajaa hivi upepo, inazunguka hivi. Alafu na mtoto anamwangalia hivi, sema namna gani?
Pale alikuwa anatuonyesha makusudi. Hiyo alikuwa anaonyesha makusudi.
Sina ile shangwe tu furaha, alafu mara nyingi kwa sababu ni mtoto unakuta labda kamenunuliwa nguo ya ndani na mama yake mpya, kataka kuwalingishia watu kwamba jana nilivaa pink leo nao ya hivi. Kwa hiyo unakuta usiniumize jamani, kili wangu endelea kufunga. Enzi hizo mimi napiga mpira mwingi sana.
Ilikuwa ni mimi. Mimi ndo nilikuwa ni moto.
Napenda sifa ndugu yangu kama Muhaya. Uko vizuri sana. Kwa hiyo kuta usiniumize. Kipindi nadunda mabasket jamani.
Nani?
Mimi hapo na score natua nadunda sana kipindi hiko. Kwa hiyo madada sio jamani usiniumize. Kwa sababu mtoto anazunguka hivyo na namna gani? Kwa hiyo nadhani ndio kidogo afanye hivyo kidogo nini?
Na mtu amenunua na nguo mpya eti ya ndani.
Kuonyesha. Nani? Nani?
Zari.
Kwani unazifahamu? Waga nazo tu.
Kwa hiyo umesema kwamba wanawake mpira kututishia.
Enzi zile utoto utoto wale mabinti kwaga wanakinua nguo mpya.
Kwa Zari pia.
Zari yetu ni bahati mbaya.
Haya bwana. Zari Nation hapo akaja akaandika kwamba kwa hiyo mnampangia rangi ya chupi ya kuvaa jamani, azifu mnamnunuliaga nyie. Mara wengine huu amefanya makusudi ya trendi, simlipanga msiposti. Kwamba simlipanga msiposti. Mama we, wenyewe mmeposti. Zari ni kiki bwana. Mtoto laini alafu natural. Hajasunda magodoro. Mnadhani kwa nini Diamond ameshindwa kumove on? Ni kwa sababu anaenjoy msichana wangu, alafu kwamba ni kwa sababu anaenjoy. Anasema enjoy sana msichana wangu. Alafu anacheza wimbo wa mumewe kwa bashasha kabisa. Haogopi mpumbavu yeyote yule.
Kwa hiyo anataka kutuamisha sio amesharudiana na mume wake, wimbo wa mume wake.
Anasema mnadhani kwa nini Diamond ameshindwa kumove on?
Kwa nini Diamond kumove on?
Ni kwa sababu anaenjoy.
Anaenjoy. Kwa inaonekana Diamond.
Alafu anasema enjoy msichana wangu.
Mimi naamini kabisa, yani mimi waga nakaa miaka yote Diamond na Zari wanafanyaga, yani wakikutanaga wanafanya kile kitendo kwa sababu unaweza kuniambia kwamba Diamond yuko pale anaenda South Africa.
Mapenzi.
Diamond hana mpenzi.
Hivi kwa Diamond hajarudi South Africa?
Diamond hana kutoka
Bongo. Sasa amekuja chapo alafu anarudi.
bado sio ndio tunamuona yuko kwa kiasi kiasi kuna tumtoka tumtoe kwa video hapo.
Yuko kwa
Kwa bado atarudi lakini bado na shughuli zingine. Kwa hiyo mnaona ni watu ambao Zari yani unajua ni haitumii hata nguvu nyingi sana. Huyu ni mpenzi kwa sababu shakosana vitu kama vile, lakini Zari naye kukwaga na uwe na moyo. Unajua sometimes unaweza mkaa wamelala kina Tifa nyinyi mnakaa hapo sebuleni mnaanza kupiga stories zenu nini makumbatio kama yote manini. Ni lazima tu watu waga na wanakumbushia. Kwa Diamond kutaka toka South Africa kule mwepesi vya kutosha nini, Zari kasha enjoy, wamekumbushia vitu kama hata kama unajua ile hata kama tumeshakosana, wewe asiwe hauna mwanaume na mimi sina mwanamke. Lakini hata tukiwa tu tukikumbushia tu mapenzi yetu sio mbaya. Hata kama tukipata mwanaume wako fresh na mimi nikipata mwanamke fresh, inawezekanaga pia hiyo.
Kwa sababu ni watu wazima.
Watu wazima haina haja
Sasa nini kigeni?
kigeni ambacho kijui Zari.
Nini kipya?
Kwa Zari wewe kama umeanza kutaka kutongoza, kubembeleza hivyo tu anyway. Kama uniambia labda unahisi labda mimi labda sio nimesha naongea kama Mondi sasa.
Hapo unaongea kama nani?
Kama uniambia labda unahisi mimi labda nimeshaungua nini tena hata ndio kwa nipime sasa labda kwa muda ambao mimi nilikuwa sipo na wewe labda kwa sababu
Nimedunda vitenesi na nini?
labda nina magonjwa labda unahisi tukapime tu afu ujihakikishie ni kama niko safe fresh tuendeleze mchezo. Kwa Zari sema lakini babatiwe mimi nakuamini wewe sema tu katanasha yani yako wewe unaweza kurudiana nako lakini basi tu tuendelee tu lakini kuna si Mondi fresh tu yani Simba.
Hao wanapasha sana tu hawa. Wanapasha yani vitu havifichiki. Unaona Diamond siku ya amelala, Tiffah anamwamsha huko alikuwa mchana alikuwa na show ya kuzidi na mpenzi wake, nini wana enjoy maisha. Kwa pale wanakuwa wanachezea na Katifa, Diamond kashajichokea pale nini, yuko hoi.
Alipokuwa amelala pale chini.
Tiffah anamwamsha baba, yuko hoi. Baba kakutana na chambavu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo jamaa ana nguvu hata za magoti yote yamepigwa nyundo.
Kwa sababu Diamond alikuwa analala pale, anashinda pale.
Anashinda pale nini, alafu sidhani yani mtu ambao yani kweli umezaa na mwanamke, mwanamume fulani, alafu amekuja kwako, huna mwanaume mwingine, alafu watoto walioko pale ni watoto wake, watoto wako wako mashule, wako wapi yani, alafu
Alafu huna mwanaume yoyote pale ndani. Pale Diamond aligusa. Kwa hizo kwa huo uchambuzi ulionipa.
yani lazima yani ni watu ambao yani Diamond yupo pale kama nani sasa, yani pale ni kama nani? Pale ni babake na watoto. Alikuwa tunapanga tuje tuoane, tulikosana kwa sababu ya kineki.
Na inawezekana hata Diamond hata alienda pale peke yake. Maproducer wa nani akawacha kwenye apartment.
Yeah, wakaacha kule.
Kwa sababu wote hamwezi mkaenda kujirundika pale.
Kwenda pale kwa Zari, ah. Kwa wengine alikuwa anaacha kule naenda kulala kwa Nasoni, nikawacheka watoto wangu. Kumbe ndo kwa Zari. Zari alikuwa Dubai, Diamond yuko South Africa. Kapewa ruksa gani ya kwenda kule nini? Baadaye akawa anaenda, Zari akasema kwamba ngoja nimwahi Baba Tiffah, anaweza karudi Tanzania siwe sijakutana naye nini, akawa amerudi chap. Kwa hiyo hawa watu wanapasha kabisa, yani hata sio la swala la kuuliza, yani watu kawaida, lakini kwa sababu ni mtu wa mpenzi wake, wamezaa watoto na kawaida sana mimi naona.
Sasa kwamba alafu ni ushamba ndo unawasumbua wasiojua kupangilia rangi ya chupi na mavazi ya kuvaa. Wacha niwaulize, ukivaa nguo nyeupe sharti uvae kwamba wacha niwajuze, ukivaa nguo nyeupe sharti uvae chupi nyeusi. Zari anawafundisha mengi sana watu msioyajua, ila mnajifanya vichaa, msiojielewa. Anasema mbwa hao.
Kwani ni sheria au tu ni yani kwamba ni sheria kwamba ukivaa nguo hii lazima uvae
Kwa sababu amesema sharti. Sharti unajua ni liko nje hata sheria, ni kubwa kuliko hata sheria.
ni kwa maana yake unakuta ni utaratibu gani sasa ambao uliwekwa kwamba unakuwa ukivaa hivyo ndo, yani hata sielewagi mimi kwa kweli kwamba ukivaa nguo nyeupe kwa ndani itakuwa nyeusi, ukivaa nyeusi juu ndani iwe nyeupe, ukivaa nyekundu si itakuwa ya njano, si jamani, hizo ni masharti ya majini au ni binadamu tu walipanga? Unakuta hapa ni majini. Ukivaa hivyo labda jini linakufuata au linakaa mbali, huwezi jua ndugu yangu kama umevaa nyeupe nini nini. Je, ukivaa nyeupe zote nyeupe mwanzo mwisho umeharibu kila kitu. Hatujui sisi jamani, mambo ya nguo ni watu wa fashion ndio wanajua hivyo, nitakuwa tuelezee kwamba jamani, taratibu nakuwa hivi, ukivaa nguo hivi nitakuwa hivi, ukivaa hivi nakuwa hivi.
Lakini Zari kwa kale kanguo kadogo aliko kavaa kale ka juu, manake hata nguo ya ndani alivaa kabisa kwa kujua kwamba kwa bahati mbaya inaweza ikaonekana. Kwa manake lazima nivae kitu kinachoendana na rangi.
Yeah. Rangi ambayo ni husika. Okay? Ukivaa nasikia ukivaa nyekundu si unakuwa maana yake si unakuwa umechinja, sio nasema nimechinja niko simba na simba wanacheza sijui.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.